Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom kwa ushirikiano na kampuni ya Royal Media Services hii leo umeng'oa nanga katika eneo la Mlima. Ikiwa ni wiki ya pili ya msafara huo, wakazi wanajishindia zawadi mbalimbali, huku kampuni ya Safaricom ikisherehekea miaka 24 tangu ilipoanza kutoa huduma hapa nchini. Mary Muoki yuko kwenye msafara na anatuarifu mengi sasa hivi.
Asante sana. Tumefika kwenye mji wa Maragua kwenye kaunti ya Murang'a ambapo tena tunaungana na mafans ama wale mashabiki wa Safaricom ambao wametokea leo kusherekea siku hii ama kuungana na wafanyikazi na watu wa kutoka Safaricom kwenye hii tamasha ya kusherekea miaka 24. Kwa hivi sasa naungana na mmoja ya wale ambao wamejishindia zawadi, atuelezee ameshinda nini na atuelezee pia ametumia laini yake ya Safaricom kwa miaka mingapi. Hujambo ndugu?
Mzuri sana.
Tueleze majina yako.
Kwa majina naitwa Frederick Moirore Muturi.
Tueleze umejishindia nini leo?
Leo nimepata sikukuu kutoka kwa road show ile iko na Safaricom. Nimepata unga, mafuta ya kukula, sukari, chumvi, hata bagi ya kubeba vitu. Na nimefurahia sana kuona nitasherekea pamoja na watu ya Safaricom miaka yao ile wanasherekea miaka 24.
Unawaambia nini wenzako ama wakaji wa hizi maeneo ambazo tutatembea?
Wale watatembelewa leo watokee, kuna mazawadi. Hata mimi niko na ushahidi nimepata leo.
Na kabla tukuachilie uende, umetumia laini yako ya Safaricom miaka ngapi?
Miaka kama 21 hivi.
Okay. Asante sana, tunakutakia kila laheri. Naomba pia niungane naye mmojawapo wa hii kampuni ya Safaricom ambaye atatueleza ni kipi kinajiri na Wakenya watarajie nini kwenye msafara huu ama kwenye hii roadshow ya Safaricom. Hujambo?
Sijambo, kwa majina ni James Mutisia, Regional Business Lead, Mount Kenya Region.
Tueleze majina yako, nitakushikia.
Ya, nina furaha sana siku ya leo hapa Maragua tukiletea wateja watu furaha na Safaricom ambayo ni our festive season campaign, Furahi na Safaricom.
Tueleze Wakenya wanatarajia kujishindia nini kwenye msafara huu?
Tuko na bidhaa tofauti tofauti ya Wakenya watajishindia kama vile mambuzi ziko alive, chicken, kuku, na pia kuna a lot of airtime to be given to our customers. Kuna mas t-shirts, kuna caps, a lot of merchandise to be given to our customers today as we appreciate them for the support that they have given us as we walk through the journey of transforming lives through Safaricom.
Nimejulizwa kwamba kuna zawadi ambayo watu wote ambao wanatumia M-Pesa leo watapata. Hebu tueleze zaidi.
Tunayo ofa leo, zawadi yenye itapewa random. Watu wenye wanatumia M-Pesa throughout Mount Kenya region, you will be getting your money back, 20 shillings money back for every transaction randomly throughout the week, just to make sure that we continue appreciating our customers. Over and above that, we have data offers, 1 GB for 20 shillings valid for 1 hour. We have 20 shillings, 100 minutes for voice that is valid for 3 hours.
Asante sana. Naam, kama ulivyosikiza sasa msafara huu ama roadshow hii tunaelekea tena eneo la Kangema na maeneo yaliyoko njiani ambako pia watazamaji wetu wa Citizen na pia mashabiki wa kampuni ya Safaricom watapata kujitwalia zawadi kemkem kwenye msafara huu. Hapo kesho msafara utaingia kaunti ya Nyeri ambako pia watazamaji wetu na macustomers wa Safaricom watapata pia mazawadi pochopocho. Kwako studio.
Asante sana Mary Muoki akiripoti kutoka kaunti ya Murang'a. Kwingineko ni kwamba kama